Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado maoni ya watu ni mengi sana baada ya Hamisa Mobetto bwana kuonekana anakula bata kwelikweli, na Hamisa Mobetto pia katika kula zake bata. By the way, hii ni video ambayo alikuwa huko Rwanda, so ameweza kuiposti hapa akiwa pia anasikiliza wimbo wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambayo ngoma inaitwa Jesh. Kwamba kama we ni jeshi, sijui ni nini jeshi. Anasema kama huna pigo za kilembo ni jeshi, kama we ni mtafutaji mwenyewe we ni jeshi, kama una uvivu wa hivi hivi ni jeshi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto yeye anajiona kwamba ni ana deserve kusikiliza ule wimbo na ana deserve zile sifa ambazo zimeimbwa kwenye ule wimbo, kwamba kama we ni mpambanaji basi we ni jeshi, kama wewe hunaga pigo za kirembo rembo basi we ni jeshi, kama we ni mtafutaji unapambana mwenyewe kuhaso we ni jeshi. So Hamisa anasikiliza huo wimbo kwa raha huku akiwa na dunda na amevalia hapo suruali ya kijeshi. Sasa nadhani tuangalie hapa alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini.
Unapokiokota ndo kati ya kutunza ili kesho kisijepotea. Kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subra, na siwaoni walotumwa kunitukana, vichwa vyao viko kibla. Asewalo kwa wanangu wa kita, tulo kwa wanaki wa Insta, mlinifanya hasira zizidi, tena siku hizi wananiita tembo, yani kama huna pigo za kirembo ni jeshi. Unapokiokota ndo kati ya kutunza ili kesho kisijepotea. Kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subra, na siwaoni walotumwa kunitukana, vichwa vyao viko kibla. Asewalo kwa wanangu wa kita, tulo kwa wanaki wa Insta, mlinifanya hasira zizidi, tena siku hizi wananiita tembo, yani kama huna pigo za kirembo ni jeshi. Unapokiokota ndo kati ya kutunza ili kesho kisijepotea. Kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, huyu akaja akasema goma ama go, wacha Mwajuma Lokole ya mtoke. Anasema ni wivu tu. Anasema kwamba walitaka upauke, waombe msaada bosi wao, waombe msaada bosi wao, sasa hivi hawaamini wanachokiona. Anasema DJ mleta Hamisa na wimbo wa Komando wa Yesu, kwamba na wimbo wa Komando wa Yesu mambo yamebadilika, wa zamani si wa sasa, imekula kwao imekula kwako, kwamba imekula kwao imekula kwao. Bwana. Yakaja akasema kwamba mbona kama limezidi jamani, au kwa sababu ya ndege? Yakaja akasema itakuwa ni kwa sababu ya range, kwa sababu kwamba akaongezea sindano ilikuwa kubwa. Yakaja akasema nilikuwa natafuta hii comment, mbona kama Hamisa jamani leo tena limezidi sana, kwa sababu kwamba private jet yetu ndio hiyo inakuja Tanzania, Mobetto Jet. Kwa sababu kwamba wanafiki wa Insta wanatumia ujumbe wa Hamisa jeshi, mmeupata? Kwa sababu kwamba wanafiki wa Insta natumai ujumbe wa Hamisa Mobetto jeshi mmeupata. Kwa sababu kwamba wa comment tuwaone jamani, maana watakuwa wana makasiriko hatari. Kwa sababu kwamba wameupata tena, wameupata kwa herufi kubwa mbwa wale. Kwa sababu kwamba the background song is fire, Konde Gang for everybody. Kwa sababu kwamba kwa nini hii nyimbo Mobetto umeitumia? Yakaja akasema ili ujumbe upate wahusika, nimependa sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huu msaka wa kuwanyosha maex wote, wewe ndo mwenyekiti wetu. Okay, lakini alikuwa anamaanisha kwamba huu msako wa kuwanyosha wenye maex wote, basi Hamisa ndo mwenyekiti wao. Kwa sababu kwamba hivyo Wema Sepetu yupo kweli au ndo yuko busy na Cook with Wema Sepetu? Kwa sababu kwamba waliokuwa na kutukana wako wapi nao? You are blessed baby girl. Yakaja akasema wale tuliorudia rudia kuangalia mkuje hapa, kwa sababu kwamba mashallah, Mungu azidi kukusimamia my love, tena jicho la husda lisikuone. Kwa sababu kwamba nimekupenda sana Hamisa Mobetto, mimi mwenzenu. Kwa sababu kwamba nimeangalia zaidi ya mara 10 na bado sijatosheka, Hamisa ni fire. Huyu akaja akasema kwamba kidogo kidogo tu utaanza kumpenda huyu dada. Anasema yupo vizuri sana. Baba mwingine akaja akasema kwamba huu wimbo wa Harmonize ukiusikiliza vizuri ni wa moto sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba baby Hamisa umeweza tena, umeweza tena. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki Hamisa. Kwa sababu kwamba yani Mungu akiamua bwana hakuna wa kuzuia. Yani hapa watu wafupi wanazidi kukosa amani. Mimi nakupenda sana Hamisa Mobetto, wanyoshe wasokupenda waje wakupe heshima baadaye. Yakaja akasema kwamba yani wanao kuchukia na waonea huruma, burn them girl. Yakaja akasema napenda ukifanikiwa wewe mdada, sijui ni kwa nini yani nimejikuta nafurahia sana mafanikio yako. Yakaja akasema huu wimbo unagusa mioyo ya watu wengi sana ise, kwa sababu kwamba Konde tuna ombi la collaboration na Hamisa ya kibabe mashallah. Ya kibabe inshallah. Kwa sababu kwamba Harmonize huu wimbo wako kwa Hamisa, kwa sababu kwamba piga collaboration na Konde Misa itakuwa ya kibabe sana ise. Akaja akasema nakukubali sana Hamisa, nakupenda sana ya mdada, na huyu anasema kwamba nimependa nyimbo uliyoposti. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba da Hamisa, mimi nakupenda mpaka nakupenda tena, jinsi unavyo unaishi hata ukosewe vipi wewe haujibishani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tumekoma mama, tusamee sie. Kwa sababu kwamba nyie, alafu kwa nini ukiwa unamkomesha ex wako unapendeza zaidi? Uwi raha naona mimi jamani. Akaja akasema kwamba Akagera kwa upande wa Tanzania, mto Kagera, hawa jamaa wahuni. Anasema isije kuwa walivumisha upande wa pili, walikuvusha upande wa pili. Okay. Wengine akaja akasema kwamba wow, what an amazing experience. Maisha bila pesa haki haiwezekani kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba duniani hakuna mwema, sisi sote tuna mapungufu, leo kwako, kesho kwa mwenzako. Watu wengi wanapofanikiwa kimaisha huanza kupiga nondo kwa wale walio wakosea mwanzo. Yawa mwingine akaja akasema pia kwamba Esma endelea kuuza vitambaa, hakuna namna. Esma kazi yake kuonea wivu wanawake wa kaka yake, maana nikikumbuka zile interview zake na mama yake, naye ukoo eti umejaa. Anasema nyie nyie nyie, ila hii familia, ila sasa hivi Esma ameanza kumnyanyasa Zuchu, yani ile familia ni kiboko, alafu hawakomi jamani. Akaja akasema kwamba wapi Esma, nakumbuka zile interview zako za Esma, nyie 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 nyie. Akaja akasema kwamba akikutana wakikukataa Mwenyezi Mungu huwa anainua waliokataliwa. Anasema mshukuru sana Mwenyezi Mungu, machungu waachie wao. Mwingine akaja akasema kwamba sio heli, ni helikopta hichi kizungu kilikuja na ndege na meli, sio shida zetu. Hata hivyo au unasemaje? Peace kali Tanzania from Tabora to the world. Akaja akasema ngoja kwanza, ngoja kwanza jamani, hivi hilo wowowo ni nyama tupu au lime au umejalabia?